Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq habibi ilahi alalamin Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume pamoja na kizazi chake kilichotaharika, ndugu zangu, kwanza kabisa na kusalimieni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo ikiwa ndiyo tumeingia katika mwezi 20 katika Jumadul Akhir au Jumadu Thani, mwezi huu na siku kama ya leo ni siku ambayo inanasibiana sana na mazazi ya mtukufu Bibi Fatima Zahra binti Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye mama huyu alizaliwa masiku kama haya mwaka wa 5 baada al-bi'tha, yani mwaka wa 5 baada ya Mtume Muhammad kutimilizwa utume wake. Leo tupo katika kumbukumbu yake. Mama huyu ukimwingia na kumsoma sawasawa, utakuta kuna mafunzo mengi sana ya namna ya kuilea nafsi na kuirekebisha kwa mwanadamu. Na sisi tupo katika mada kama hiyo, kumbukizi hizi tusiziache, huku tunamkumbuka Bibi Fatima, lakini tunapata faida kupitia mazazi haya matukufu. Bibi huyu ambaye Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika maneno ya Bwana Mtume tumeona Mtume alikuwa akimsifu sana mama huyu, tena sifa za kuonyesha kwamba yeye ni mbora, ambapo Bwana Mtume katika maneno yake alisema Sayyidatun Nisa, Fatima Sayyidatun Nisa'il Alamin, kwamba Fatima Zahra yeye ni bibi na ni mama mtukufu, mama kiongozi wa wanawake wote duniani. Angalia sifa kama hii. Lakini sifa ziko nyingi sana, na sisi kutokana na darasa zetu ni fupi. Leo nataka tujifunze kuhusiana na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika darasa hii tutajifunza kwa kupitia mama huyu, ambapo moja katika sifa nzito ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hii ndio itakuwa ondokeo letu la somo letu, hadithi hii, amesema maneno haya makubwa yanatakiwa sisi tujifunze siku kama ya leo, sisi tuweze kupata maarifa ya kuzilea nafsi zetu na kuzirekebisha. Bwana Mtume yasikie maneno haya akimsifu mama huyu, amesema Fatimatu bid'ata minni inna Allaha yarda liridhaha wa yaghdabu lighadabiha. Na maneno mengine yakaja, inna Allaha yarda liridha Fatima wa yaghdabu lighadabiha. Maneno haya yana maana gani? Maneno haya yanamaanisha hivi: Mtume kwanza alianza kusema Fatima ni sehemu ya mwili wangu, lakini akasema hapa ndipo mahala pazuri na ndipo tutapang'ang'ania, kwamba Fatima siku zote Mwenyezi Mungu anaridhia kile ambacho Bibi Fatima atakiridhia, na Mwenyezi Mungu anaghadhibika pindi ambapo Fatima Zahra alayha salamu atakapoghadhibika. Maneno haya ni makubwa sana na ni magumu mno. Ni vipi mwanadamu anaweza akafikia daraja hili? Jambo ambalo ataliridhika yeye ndilo litakaloridhiwa na Mwenyezi Mungu, na jambo ambalo litamkasirisha yeye ndilo litakalokuwa limemkasirisha Mungu. Hii ni daraja kubwa sana Na ni daraja ambayo inataka sisi leo tuweze kusoma, na ndipo hapa mada yetu itakuwa na jina hili, maana na makusudio halisi ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana na makusudio ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili tuweze kuelewa maana hii, kwanza turudi katika mazingira yetu ya kidini ya Uislamu. Uislamu wenyewe una huyu mtu aliyekuwa na radhi za Mwenyezi Mungu, ili aweze kusifiwa ana sifa na sifa za kuwa ameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyu anatakiwa awe na sifa za namna gani na awe na maisha ya namna gani mpaka ifikie kiwango hiki cha kusifiwa kwamba yeye akiwa ameridhika Mwenyezi Mungu anaridhika, akikasirika Mwenyezi Mungu anakasirika. Radhi zake ndizo radhi za Mwenyezi Mungu. Ni vipi? Hapa kuna nukta tano ambazo tukisoma katika elimu hizi za kiakhlaki na elimu za kiroho na za kinafsi, tunapata kwamba kuna nukta tano hizi za muhimu sana kuzishikilia, na ndizo zitakazotupa maana halisi na makusudio halisi ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, inatakiwa mwanadamu asifike na awe katika maisha, aishi maisha yanayoendana na maamrisho yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na Qur'ani inavyotufunza na suna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali, pamoja na kizazi chake kilichotoharika. Hii ni sifa mojawapo na ni maisha mojawapo ambayo yanaweza kumfikisha mwanadamu huyu akawa ana radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au akakubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pili, nafsi yake iwe na utulivu katika hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, anatakiwa awe nafsi yake ina utulivu. Yani kivipi? Nafsi ya mwanadamu huyu inatakiwa iwe ni tulivu sana, haina ile mihemko, haina doubt, haina upinzani, ambapo kuna baadhi ya hukumu katika Uislamu tunaweza sisi tukawa tunaziona ni ngumu. Taban, hakuna hukumu iliyokuwa ngumu katika dini ya Kiislamu. Tatizo linakuja ni kwamba sisi wenyewe Waislamu hatujazoea na wala hatujalelewa mazingira yale, kwa sababu jambo lolote lile, hata kama litakuwa ni hukumu ya kisheria, hata kama itakuwa ni kanuni ya kidini, ni lazima kwanza mtu alelewe nayo ili aweze kukua nayo na kuizoea. Wengi sana wanashindwa na kuona dini ni ngumu kwa sababu hawakulelewa katika mazoea ya kuzoea kitu kile. Sasa hukumu hizi kwa sisi ambao hatukulelewa hivyo, utatuona tunapoona baadhi ya hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona watu wanaanza kulalamika, wanaisikitikia ile hukumu, hata kama inakuwaje, au mtu atafanya mambo fulani alimradi hukumu ile aikimbie tu, asiweze kuitekeleza kama inavyotakiwa. Sasa huu sio utulivu wa kiroho. Ukimwona mwanadamu wa namna hii, mathalan hususan kina mama zaidi huwa wanapata mtihani kama huu. Ukiangalia hukumu za kidini zinawapa ruhusa wanamume waoe mathna wa thulatha wa ruba, yani waoe wanawake wawili, watatu mpaka wanne. Lakini swala hili ni swala la kimungu na ni hukumu ya Mungu. Lakini angalia pindi mwanamama atakapoisikia hukumu hii, ni namna gani anakosa utulivu, ni namna gani ataleta doubt, na ni namna gani anaweza akakwambia hata maneno hata kama. Angalia hii hatari iliyokuwa kiasi kikubwa kiasi hicho. Lakini ili upate radhi za Mwenyezi Mungu ni lazima uridhie kwamba hukumu hii Mungu kaihukumu, ni mimi tu mwenyewe sina uwezo wa kuitekeleza. Tatizo lipo kwangu, sio tatizo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tatu, ili mwanadamu awe na radhi za Mwenyezi Mungu ni lazima mwanadamu huyu afikie katika kuishi maisha ya utiifu na ikhlas. Utiifu, anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kila aliloamrishwa, kwa kila aliloelekezwa, kwa kila alilofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bado tu kuna kitu kinaongezeka pale, ikhlas. Kile ambacho unakitii, je, utakitekeleza kwa ikhlas, yani kwa nia safi, nia nzuri, sio kujionyesha kwa watu au si kwa ajili ya maslahi fulani ya kidunia ambayo hayana mahusiano yoyote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii nia njema ndiyo inayotakiwa na ikasafisha. Yani tusiangalie, wakati mwingine tunaweza tukawaona baadhi ya watu ni watiifu sana, tunawaona katika milango ya misikiti, tunawaona katika kutoa zaka, tunawaona katika kuhudumikia jamii, lakini tatizo lao wanakosa ikhlas, nia safi. Wanakuwa wapo pale kwa sababu tukio lile na ibada ile ina sehemu ya kuwaingizia kipato, ina sehemu ya kuwapa sifa na kuwapandisha daraja. Hilo wao ndio wanalolitaka, lakini katika mazingira ya kidunia. Taban, ikiwa kupandishwa daraja kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akakuweka daraja la juu, hilo ni sawa. Kwa hiyo lazima mwanadamu aishi ili aweze kuridhiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la nne ni kwamba kuwa na tabia njema na kujiepusha na dhulma. Ili uweze kufikia radhi za Mwenyezi Mungu ni lazima uwe na tabia njema, husnil khuluq. Lakini pia ujiepushe na kudhulumu dhulumu, walau hata vitu vidogo vidogo vinavyoweza kusababisha kumdhulumu mtu, iwe ni dhulma za kihisia, za kiroho, au iwe ni dhulma ya kitu cha kimada kinachoweza kushikika. Maana tunaposema kiroho ndo kama vile tabia, yani kuna baadhi ya watu huwa wana tabia za kuwaumiza watu kihisia. Ile ni dhulma. Unapomfanyia mtu kituko ili usikie ataongea nini, unapomtengenezea mtu mazingira ili aweze kudhalilika, kwa sababu ukimfanyia kitu kiovu hawezi kukubali, ni lazima atareact. Sasa hii ni dhulma, kwa sababu wewe ndio uliosababisha na wewe ndio ulitaka umfikishe pale. Hiyo ni dhulma kubwa sana, kwa sababu utamsababisha mwenzio anaweza kufika kuishushia heshima yake. Watu wakamdharau, wakasema kumbe huyu naye hamna kitu, ameguswa kidogo tu, amechokozwa kidogo tu na ametukana. Angalia habari hizi. Lakini jambo la tano na la mwisho, ili tuweze kuielewa maana na makusudio ya radhi za Mwenyezi Mungu, ni mwanadamu awe na unyenyekevu, huruma pamoja na uadilifu. Hivi tuviunganishe kwa pamoja. Awe na huruma, unyenyekevu pamoja na uadilifu. Mnyenyekevu sana, yani mtu anayejishusha kwa watu vyovyote atakavyokuwa, awe ni tajiri, awe ana cheo, awe ana nasaba kubwa katika nasaba zinazosifika katika makabila na mitaa fulani, basi lazima ajishushe. Lakini pili, awe na huruma, awaonee, ahisi wenzake huruma, awahisishe watu huruma, watu waione huruma kutoka kwake. Lakini vile vile uadilifu, kutenda haki, kila jambo kulipa haki yake, kuto kuchukua jambo la huku kulipeleka huku na la huku kulipeleka huku. Huu ndio maana ya uadilifu. Kwa hiyo mwanadamu atakapofikia nukta hizi nne, akawa 100% anaishi maisha yanayoendana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa na nafsi yenye utulivu inayokubali hukumu za Mwenyezi Mungu, lakini vile vile akawa ni mtu ana maisha ya utiifu na ikhlas, lakini pia akawa na nini? Na tabia njema, akawa na unyenyekevu, huruma pamoja na uadilifu. Mwanadamu huyu ndo atakuwa ameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo radhi za Mwenyezi Mungu zinapoanzia. Kwa hiyo kwa mujibu huu tunapata kwamba kumbe ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu tunatakiwa sisi tusifike daima na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa na tabia njema, na kuwa na imani thabiti na utiifu na usafi wa matendo katika yale tunayoyafanya. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akaturidhia. Hii haina tofauti yoyote Kama vile tunavyoridhiana katika maisha yetu ya kawaida. Angalia, baba atamridhia mwanawe pindi atakapokuwa na tabia nzuri, mama atamridhia mwanawe pindi atakapokuwa na tabia nzuri, atakapokuwa anajitoa na anawaonea huruma wazazi wake. Lakini hata katika maofisi mathalan, katika idara mbalimbali, ili mtu aridhiwe na wafanyakazi wenzake au aridhiwe na bosi wake, ni lazima awe mtekelezaji wa sawasawa. Lile jukumu alilopewa, wajibu aliokabidhiwa, ni lazima autekeleze sawasawa. Utamuona mwanadamu huyu bosi pamoja na wafanyakazi wenzio wote wataridhika na yeye. Na hii ndio vile vile mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa chini ya utiifu, tukiwa chini ya uadilifu, tukiwa chini ya unyenyekevu, tukiwa chini ya kuridhika na hukumu za Mwenyezi Mungu na kumtegemea yeye, basi hapa tutakuwa tumeingia katika radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa tukimwangalia Bibi Fatima Az-Zahra alayhi salam, kilichosababisha Mwenyezi Mungu akawa amemridhia ni nini? Ni kwa sababu mojawapo ni kwamba Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam, ukiyafatilizia maisha yake utakuta kwamba Bibi Fatima Az-Zahra sifa zote hizo tulizozitaja ambazo anatakiwa asifike nazo mja ili aweze kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, basi alikuwa nazo Bibi Fatima Az-Zahra. Na hapa nataka nitie nukta mojawapo. Na hizi radhi, ndugu zanguni, zinakuwa ni pande mbili, yani kwa maana radhi kwa Mwenyezi Mungu kwa kile unachokifanya, lakini wewe ambaye uko chini ya amri za Mwenyezi Mungu utakaporidhia yale ya Mungu, tayari wote wawili mtakuwa mmeridhiana. Kwa hiyo utakuta kwamba hata Bibi Fatima Az-Zahra, tuliposikia hadithi hiyo ambayo imetangulia, inna Allaha yarda liridha Fatima wa yaghdabu lighadabiha, anaridhia kwa ridha za Fatima, kwa sababu Bibi Fatima kwanza yeye mwenyewe alikuwa yuko radhi na Mola wake. Kila kinachokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kila alichoelekezwa kwa Mwenyezi Mungu, yeye alikuwa anaweza kukitekeleza. Lakini kila ambacho Mwenyezi Mungu amemwamrisha katika maadili na akhlaq, alikuwa amefanya nini? Bibi Fatima Zahra anakitekeleza. Kwa hiyo ukishafika hapa, kunakuwa sasa kuna uwiano baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna uwiano. Uwiano huu sasa ukishafikia siku, ndugu yangu, wewe ukija kukasirika kwa sababu tu wewe unamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amini nakwambia utashangaa na utaona wallahi laadhimu, ile ghadhabu yako inaleta mafanikio. Ukimchukia mtu basi ujue wewe wallahi laadhimu lazima utamuumiza kwa ile ghadhabu yako ambayo ina mawiano na mahusiano makubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghadhabu hii Mwenyezi Mungu hawezi kuridhika akakuona umeghadhibika, umekasirika. Anajua huyu mja wangu niliyemridhia, kwa nini aghadhibike? Nani aliyemghadhibisha? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale ataleta majibu yake. Na ndipo hapa katika surati Tauba aya ya 8 tunaambiwa radhiyallahu anhum waradhu anhum. Yani tunaonyesha mahusiano hapa. Mwenyezi Mungu ameridhika na watu na watu nao wakaridhika na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa shekhe wangu, tegemea natija nzuri na faida nzuri zitakuja. Lazima faida za ajabu sana ambazo huwezi kutarajia utazisikia. Lakini hebu tuangalie baadhi tu ya mifano. Baadhi ya mifano ambayo inatuonyesha kwamba Bibi Fatima Zahra, manake wengi hatumfahamu Fatima Zahra alayha salam, lakini tumfahamu walau kwa uchache. Tuone hata mifano mitatu minne inayotuonyesha kwamba Fatima Zahra mpaka Mungu kafikia kumridhia, alikuwa je anasifika na sifa hizo? Sifa ya kwanza Bibi Fatima Zahra iliyomfikisha akawa Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kughadhibika kwa ghadhabu ya Fatima, Mwenyezi Mungu anaweza kufurahi na kuridhika kwa ridha ya Fatima Zahra alayha salam. Moja ni imanu thabit. Bibi Fatima alikuwa na imani thabit mpaka baba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimsifu akasema, inna ibnati Fatima mala Allahu qalbaha wa jawarihiha imanan wa yaqinan, hakika ya binti yangu huyu Fatima Mwenyezi Mungu amejaza ndani ya moyo wake na viungo vyake vyote, Mwenyezi Mungu ameijaza imani iliyokuwa thabit, yani yaqini ya kisawasawa. Ina maana Fatima hapa Bwana Mtume anataka kutuonyesha kwamba yeye hasemi uongo, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo angalia kilichomfikisha hiyo mojawapo katika historia. Lakini mbili ni tabia tukufu ambazo zilibebwa na Bibi Fatima Zahra alayha salam. Bibi Fatima Zahra alikuwa na tabia tukufu, na hususan tabia hii ambayo tumeanza nayo katika mada yetu, radhi za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kile kitendo cha kuridhika cha kumridhika na kanuni za Mwenyezi Mungu na nidhamu za Mwenyezi Mungu na kuridhia mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni tabia njema. Radhi ni tabia ambayo ipo ndani ya mwanadamu. Sasa Bibi Fatima, moja katika tabia alikuwa nayo ni hiyo, alikuwa ameridhia na yale yote ambayo tulikuwa tumeyaorodhesha. Alikuwa ameridhia na Mwenyezi Mungu siku zote, anakuwa ni mnyenyekevu, mwenye huruma na uadilifu. Siku zote alikuwa na tabia njema, akijiepusha na dhulma. Siku zote alikuwa na maisha ya utiifu na ikhlas, siku zote. Kwa hiyo haya ndiyo mambo yaliyomsababisha Bibi Fatima akawa amepata radhi za Mwenyezi Mungu, kama kwamba vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa radhi na yeye. Angalia maneno haya ambayo tuliyasoma, inna Allaha yarda liridha Fatima wa yaghdabu lighadabi Fatima. Hii inaonyesha kwamba Fatima alikuwa anaridhika ya Mwenyezi Mungu kiasi kwa kwamba Mwenyezi Mungu akaja kuridhika na yeye. Ala kuli hal. Lakini Fatima Zahra alikuwa ni akimsaidia baba yake, alikuwa na huruma sana na baba yake. Haya, katika mambo ambayo yalimfikisha Bibi Fatima Zahra katika kuwa na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitendo cha kumuonea huruma baba yake na kumsaidia baba yake, mpaka mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifikia kumuita Bibi Fatima ummu abiha, akisema huyu ni mama wa baba yake. Yani kwa jinsi gani alivyokuwa ni msaada mkubwa kwa mzazi wake. Alikuwa Bwana Mtume akirudi katika vita mbalimbali alizokuwa akipigana, Bibi Fatima ndiye alikuwa akimpokea baba yake na kumtibu majeraha. Lakini baba yake akiwa nyumbani, yeye ndio wa kumhudumikia baba yake. Angalia Bibi Fatima daraja ili alilofikishwa akafika katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata wewe ndugu yangu, na kunasihi hususan kwa wazazi wetu ambao wanatulea, wallahi hata kama hauna uwezo wa kiasi chochote, hata kama hauna uwezo wa kutosha, basi hakikisha wewe uwe ni msaada mkubwa sana kwa wazazi wako. Hiyo ni ibada kubwa sana, ni ibada nzito sana, ibada ambayo itajalia mambo yote yatafunguka, kwa sababu unaishi ndani ya radhi za wazazi, na radhi za wazazi ndio radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aliyetuamrisha tuwajali wazazi wetu na tuwatende wema ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo upo chini ya radhi za Mwenyezi Mungu, utapata mafanikio sio ya kawaida. Lakini tabia nyingine ambayo Bibi Fatima Zahra alikuwa nayo, ambayo tunaweza kusema ni ya tatu, ni Bibi Fatima alikuwa ni mama bora wa al-Imamu al-Hasan wal-Husaini alayhi salam, pamoja na binti yake Bibi Zainab al-Kubra. Mama huyu alikuwa ni mama bora, ni mlezi sio wa kawaida. Tunapoisoma hadithi hii inatufungulia mambo mengi sana. Hadithi inayosema kwamba Al-Hasan wal Hussein sayyida shabab ahlal janna wa ummihima sayyidatu nisai alalamin, kwamba Hasan na Hussein ni mabwana wa vijana wa peponi. Watu wote watakaoingia peponi hapa hapa duniani, yeye ndio wao wawili hawa Al-Hasan wal Hussein ndio viongozi wao. Lakini angalia hawa, mama yao ni nani aliowalea mpaka wakafika katika daraja hile uongozi ni nani? Ni Sayyidati Nisai Alamina, ni yule mama ambaye yeye mwenyewe amefika daraja la kuwa ni kiongozi wa wanawake duniani, na ndio akaweza kuwa. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba siku zote mzazi anapokuwa bora, lazima watoto watakuwa bora. Amini nakwambia, familia nyingi sana katika majumba yetu, na hili naomba mnisikilize, familia nyingi sana katika majumba yetu zinaharibiwa na wazazi wenyewe. Namba moja wanaoharibu ni wazazi wenyewe, kwa sababu wazazi wale wao katika nafsi zao sio bora, hawana tabia njema, hawana maadili yaliyokuwa mazuri, wametoka katika mazingira ya ovyo ovyo kiasi kwa kwamba hawajui wao wenyewe kama wazazi, hawajui baya ni lipi na zuri ni lipi. Hawajui kwamba sisi tumewazaa watoto hawa, tunataka watoto wetu wawe ni kina nani, tunataka wafike wapi. Wao wanakuwa wako katika position za kuzaa, alimradi amezaa, akisifika ana watoto watatu, wanne, watano, yeye anaona fahari yake inaishia pale. Au mwingine anasifika kwamba ana watoto watano, sita, ana tathmini maisha yake ya mustakbal yatakuwa na msaada wa watoto, huyu ataleta 200 na yule ataleta 300. Haya sio malezi. Malezi ni msaada wa kuwasaidia watoto wakawa watu, wakawa binadamu, wakawa viongozi bora, wakawa ni msaada mkubwa katika jamii, kwa sababu jamii hii ni jamii tegemezi. Siku zote tunategemeana sisi kwa sisi. Kwa hiyo wewe ukimlea mtoto wako vizuri na mimi nikamlea mtoto wangu vizuri, basi taifa la kesho litakwenda vizuri. Lakini wewe ukikosea na mimi nikikosea, amini nakwambia taifa la kesho litakuwa ni taifa la ovyo sana, kwa sababu hatukuweza kuwajenga na kuwaandaa wale watoto. Lakini vile vile Bibi Fatima Zahra alayha salam alikuwa na maisha ya kujitolea sana. Moja katika vitu vilivyomfikisha katika radhi za Mwenyezi Mungu ni sifa ya kujitolea. Bibi Fatima Zahra alayha salam alipewa zawadi na baba yake shamba linaitwa Fadak. Shamba hili lilikuwa ni shamba kubwa sana. Shamba hili historia yake Imam Jaafar Sadiq alayhi salam anatuambia, akimuhadithia bibi yake Fatima Zahra, anasema ja'alat alaiha fi sabilillah, afwan, ja'alat ghullatiha fi sabilillah. Yeye Fatima alilifanya shamba hili likawa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mavuno yote yaliyokuwa yalipatikana pale, mauzo yote yaliyokuwa yanapatikana pale, faida na mali zilizokuwa zinapatikana pale, aliliweka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio nafsi yake. Kana tukasimuha ala alfuqara wal masakina wa ibn sabil. Alikuwa Bibi Fatima kazi yake ameweka mafungu matatu. Fungu lipo katika mali ile ya Fadak, fungu la mafakiri, fungu la maskini na fungu za wale ambao wamekatikiwa na njia, wako ugenini na hawana uwezo wa kuweza kujimudu katika maisha. Sasa yote haya, kwa nini Bibi Fatima Zahra asiwe na sifa ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu, hakuna maisha muhimu kama kuishi katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia maneno haya Mwenyezi Mungu anatuambia katika surati Tauba aya 72, waridwanun minallahi akbar, na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kikubwa sana.
Kikubwa sana, kina thamani nyingi mno. Yaani siku zote natakiwa wewe mwanadamu jiweke katika position ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha hili jambo kwa kutenda mema, kwa kuwa na imani thabit na ikhlasi iliyokuwa sawasawa, kuwa mwadilifu, kuwa mnyenyekevu, ona huruma kwa watu. Haya mambo haya tunayoyaona sisi, tunayaona kama ni madogo sana, lakini ni makubwa sana, kwa sababu ndio yanayotusogeza katika position ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hili ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana. Ili tujue jambo kubwa sana, turudi sasa sisi tuangalie faida zinazopatikana katika radhi za Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, kama utakuwa Mungu kakuwafik, kakujalia ukaweza kufika katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusimama katika dini yako sawasawa, kwa kusimama katika akhlaki zako na tabia njema sawasawa na maadili bora sawasawa, wallahi utapata faida ya kwanza, utapata utulivu wa moyo wako. Faida ya pili, utakuwa na nuru na muongozo katika maamuzi yako. Faida ya tatu, wewe utakuwa na riziki yenye baraka iliyofunguka. Lakini faida ya nne, utakuwa na mwisho mwema. Lakini faida ya tano, utakwenda peponi. Lakini tuanze kuchambua moja moja. Tuanze utulivu wa moyo. Faida inayopatikana katika radhi za Mwenyezi Mungu ni utulivu wa moyo. Ndugu yangu, ukiwa na utulivu wa moyo, wallahi alazim, ujue utafanikiwa na maisha yako sio kawaida. Kila kitu utakachokifanya kitakuwa, kwa sababu haya maisha yanataka utulivu ndani ya nafsi, yanataka confidence ndani ya nafsi. Ukikosa utulivu, mambo mengi, hata kama ulikuwa we ni mtaalamu sana, ulikuwa ni msomi sana, lakini maadama umeshakosa utulivu, utabaki mambo yako unayafanya almuhimu yanakwenda. Angalia moja katika vitu sasa vinavyotakiwa wewe ushikamane navyo, jiweke katika position ya radhi za Mwenyezi Mungu, kuwa chini ya mwavuli wa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza mwenyewe Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anatuambia, man radhiya biqada'i a'taituhu thalatha, ruhan fi qalbihi wa ghina fi nafsihi wa yaqinan yajida halawatihi. Anasema kwamba mtu yoyote atakayeridhia, yani akawa ana radhi zangu mimi, amekubali kila kitu nilichomwamrisha amekwenda nacho, nampa vitu hivi. Kwanza, uhai wa moyo, yani moyo wake unakuwa si wenye kufa, uko hai saa zote. Lakini pili, atapata nini? Atakuwa na mwenye kujitosheleza katika nafsi yake, si mtu wa tamaa tamaa za ziada, ni mtu anatosheka kadari ya kile alichonacho na hali aliyonayo. Lakini tatu, atapata yakini, atapata uhalisia wa mambo na atakuwa anasikia ladha katika nini? Katika nafsi yake. Angalia vitu hivi vitatu vinakuja, ndugu zangu, utakapokuwa moyo wako uko hai. Moyo uliokuwa hai unaufahamu? Moyo uliokuwa hai ni ule moyo ambao una hisia zilizokuwa sawasawa, hisia za kumtambua Mola wake, hisia za kutambua majukumu yake, hisia za kutambua hapa watu nimewaumiza, hapa sijawaumiza, hisia za uadilifu na unyenyekevu. Akawa ni mtu ambaye anahisi kwamba hapa jambo hili nikilifanya litakuwa tofauti kabisa na kuna watu wanakuwa hawahisi. Yani anaweza kukufanyia ubaya lakini kama hajafanya chochote, na ukimwambia anakushangaa, sio mimi, au anaona kawaida tu, kawaida tu. Angalia, lakini utakapokuwa na moyo uliokuwa hai, wallahi alazim, utawaonea huruma watoto wako na familia yako, na utawalea, utawatengenezea mustakbali wa baadaye, bali utawaonea huruma wazazi wako, bali utaisaidia jamii yako, bali zaidi ya hapo utakuwa ni mnyenyekevu na mwenye huruma zaidi na zaidi.
Kwa sababu moyo wako umeamka. Moyo uliokufa ni ule moyo huwa hauhisi jema lolote. Ndugu zangu, hili ni jambo la muhimu sana. Lakini kutosheka, moyo unaoridhia ya Mwenyezi Mungu ndio unaokuwa unatosheka, unakinai, unakanaa. Chochote utakachokipata, hali yoyote utakayokuwa, mazingira yoyote utakayokuwa, moyo huu unakuwa umetosheka na hicho kilichopo na hicho kinachopatikana na hali halisi ilivyo. Lakini tatu, kuna ladha ambayo mwanadamu huwa anafikia kuisikia. Ladha hii ni ipi? Ndipo pale unaweza ukawa huko mtaani ukawa unamshangaa mtu ambaye ni masikini sana, masikini sana, ukawa unamshangaa huyu mtu, ugali wake anautafuta, ugali wake ana uhakika nao, lakini mbona ni mtu ambaye hana wasiwasi, saa zote anatabasamu, saa zote anaongea na watu vizuri, saa zote anahudhuria kwenye misiba mbalimbali, saa zote utakaomwona, yani ile hali aliyokuwa nayo ya umasikini haimtoi kwenye reli, haimtoi kwenye mstari. Yani kwa maana kwamba yeye ameridhika na kile alichokuwa nacho, ile hali aliyofanya nini, aliyokuwa nayo. Yani hawa ni wale watu ambao utawaona wakiomba dua, wao wanaridhika, wanasema maneno haya: Allahumma fa'alu bi ma anta ahlu wala taf'alu bi ma ana ahlu. Mwenyezi Mungu, we fanya unavyoona wewe ni sahihi kwangu, na usifanye vile ambavyo mimi kama mja dhaifu navyotaka mimi au napendelea. Yeye amemwamini Mwenyezi Mungu 100% kiasi kwa kwamba anaona kila chochote kilichopangwa na Mungu yeye yuko radhi na anakiona hiki ndiyo sahihi. Haya ni maisha mazuri sana, ni maisha makubwa sana. Bali huyu sasa anakuwa ni tajiri kuliko yule tajiri. Anaweza kuwa ana mali nyingi sana, lakini anaacha watu wanalala barabarani. Ana mali nyingi sana, lakini ule ule mshahara wa wale wafanyakazi anataka auchinje tena aukate. Angalia tofauti hiyo, umeiona tofauti? Angalia hiyo. Ala kule hali. Lakini hiyo ni moja katika faida utulivu wa moyo. Lakini vile vile muongozo katika maamuzi. Ndugu zangu, moja katika faida zinazopatikana pindi utakapokuwa umeridhiwa wewe na Mwenyezi Mungu na wewe ukamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faida utakayoipata, kuna nuru ya muongozo itakayokuwa inakuja kwako. Mmeshawahi kujisikia na mmeshawahi kujiona, kuna baadhi ya wakati mnakuwa mnakosa msimamo katika maamuzi. Unaishi maisha ya kuumizwa, unaishi maisha ya kunyanyaswa, unaishi maisha ya kuteswa, lakini wallahi unakosa kabisa wewe namna ya kutafuta maamuzi. Kwa hiyo unabaki siku zote maskini ya Mungu, unaumia na kuteseka na kunyanyasika. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wewe mwenyewe haujaridhia ya Mungu wala Mwenyezi Mungu hayupo radhi na wewe. Au kwa lugha nzuri, unaishi mbali na radhi za Mwenyezi Mungu, za Mola wako. Ukiwa hivyo, wallahi hata unaishi kwenye nyumba unanyanyaswa. Wewe mke au mume unaishi kwenye nyumba unanyanyaswa, mtoto unaishi kwenye nyumba unanyanyaswa, lakini umeng'ang'ana tu, umeng'ang'ania. Angalia faida siku utakapobadilika wewe na ukafikia katika position ya kuwa chini ya radhi za Mwenyezi Mungu, basi angalia kitakachotokea ni kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika Qur'ani tukufu. Anasema, ma asaba min musibatin illa biidhnillah wa man yu'minu billahi yahdi qalbahu. Yani maneno haya mazito yanasema hivi, hakitukuti kitu, yani halitutokei jambo lililopangwa isipokuwa kwa idhini za nani? Za Mwenyezi Mungu. Yani kwa maana hapa huyu kwanza mtu amekubali mipango ya, ameridhika na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu atakapofikia, na hapa ndipo mahali shahidi, mtu atakapofikia akawa analiamini hilo, analikubali kwamba mambo yote mimi naridhia, Mungu ndiyo mwenyewe mwenye kupanga, mimi nipo radhi na Mwenyezi Mungu position hii aliponiweka, Basi Mwenyezi Mungu yahdi qalbahu, Mwenyezi Mungu anampa mwongozo. Unakuwa na maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, uta uwezo wa kuamua. Sawa, mateso haya yapo, lakini wewe bado umeshikamana na kuridhia na mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utashangaa kuna fikra ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitia kwenye moyo wako, na utapata ufafanuzi na utaweka kuwa na msimamo. Hiyo ndio dawa peke yake ala kule hali. Lakini vile vile faida inayopatikana nyingine ni riziki na baraka. Ukiridhia Mwenyezi Mungu anavyotaka, wallahi ndugu zangu, utakuja kufika katika daraja kubwa sana la riziki yako itakuwa ni pana, baraka zitafunguka nyingi sana, kwa sababu umeridhia mipango ya Mwenyezi Mungu. Maisha kama tunavyoyafahamu ni maisha tunaishi katika mazingira tofauti tofauti. Huyu anacho sana, huyu anacho kidogo, huyu anacho kidogo sana, huyu mwingine hana kabisa, huyu mwingine ana afya nzuri, mwingine ana afya ya kawaida, huyu ana fani ile, yule ana fani ile, yule ana fani ile. Hakuna wote tumekaa tuko pamoja au tumekaa tuko tunalingana. Hakuna, na haiwezekani wote tukalingana. Sasa utakapokuwa umejiweka katika position ya kuridhia haya mambo na ukaridhia Mola wako kwamba Mwenyezi Mungu ndivyo alivyopanga hivyo, mimi niko radhi. Kama wenzangu wanaendelea, wacha waendelee. Kama wenzangu wanapanda juu, wacha wapande juu. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka. Unajua nini kitakachotokea hapo? Na tija na faida utakayoipata, anatufunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema, man arada an yabsuta lahu fi rizqihi falyarda bima qasama Allahu lah. Mtu yoyote anayetaka Mwenyezi Mungu amuongezee katika riziki yake na katika baraka zake, basi huyu mtu awe radhi na mazingira aliyopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, au Mwenyezi Mungu alivyompatia, Mwenyezi Mungu alivyomtunuku, Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Lakini faida nyingine ya nne ni mwisho mwema. Mwisho mwema tunaokusudia hapa ni kuondoka kwenda katika safari ya akhera, lakini tukaondoka vizuri. Ndugu zanguni, tuogope sana. Vifo hivi huwa vinakuja wakati mwingine ni vifo vya aibu, ni vifo vya kutisha, ni vifo vya udhalili. Yani kila mtu anabaki anashikwa na butwa, hivi ndugu yangu fulani ndio amekufa kifo kama kile, kifo cha kudhalilika dhalilika. Kifo sio dhambi, kifo ni sunna, kifo ni jambo la lazima. Lakini kifo hiki kinaweza kikaonekana kama vile ni jambo la dhambi sana, lakini linakuwa ni dhambi na likaonekana na dhambi ni wapi? Ni pale ambapo utakapokuwa wewe hujajipanga, hujakaa kufanya mema, umeishi katika maisha ya kutokumridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anatakiwa tangu anapozaliwa ni mtukufu, mpaka anakuwa ni mtukufu, mpaka anazeeka ni mtukufu, mpaka tunamuingiza mwanandani bado ni mtukufu. Huyu ndo mwanadamu. Hakuna utukufu wakati unazaliwa tu au wakati umekuwa tajiri tu. Utukufu mpaka unapelekwa katika mwanandani, utukufu bado unatawala, lakini kwa masharti, na sharti lake mojawapo ni kuridhia yale ya Mwenyezi Mungu, ambapo Mtume anatufundisha anasema, man sarrahu an yakhtima Allahu lahu bikhairin falyarda biqada'ihi. Yoyote yule ambaye anafurahika na anapenda ili afe na amalize masiku yake kwa kheri, basi aridhie tu mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu kakwambia nini? Kakupangia nini? Nenda hivyo hivyo, utaona mambo yanavyozidi kuwa mazuri. Lakini mwisho kabisa, na ndo mwisho wa darasa yetu, ni kwamba mwanadamu tunahitajia makazi ya kesho akhera. Safari ya akhera ni nzito na inataka kujipanga.
Inataka tuiandae. Maisha yale mapya ya peponi ni maisha ambayo yanataka mwanadamu uyapange. Sasa utayapangaje? Moja katika kuipanga pepo yako na kuitengeneza pepo yako ni kuridhika, ni kuwa radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Bwana Mtume anatufunza maneno haya, anasema man radhiya billahi rabba kana haqqun ala Allah an yuskinahu jannati naim. Yoyote yule atakayeridhia au atakayekuwa yupo katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni haki ya Mwenyezi Mungu ampeleke maisha ya peponi. Ndugu zangu, kuwa makini sana na radhi na kuridhika na mipango ya Mwenyezi Mungu, kuridhika na amri za Mwenyezi Mungu, kuridhika na mifumo ya Mwenyezi Mungu, kuridhika na kanuni za Mwenyezi Mungu. Hili peke yake ndio litakaloweza kukupa wewe utulivu wa moyo. Hili peke yake ndio litakaloweza wewe kukupa nuru na mwongozo katika maamuzi yako. Hilo peke yake ndio litakaokupa mwisho mwema na kukuingiza peponi. Lakini kama hauna radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hujaridhika na chochote, we ni kudauti tu, basi ujue haya yote hutoyapata, yote haya utafeli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.